Usiku wa kuamkia leo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zilienea taarifa juu ya kukamatwa kwa moja kati ya wanasiasa wakongwe wa siasa hapa nchini ambaye ni Dr. Wilbrod Slaa ambaye pia alishawahi kuwa kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia kada huyu, taarifa ambazo zilienea kwenye mitandao ya kijamii usiku wa kuamkia leo ni pamoja na kukamatwa kwake. Sasa baada ya kukucha, taarifa ziliweza kuthibitishwa na jeshi la polisi kupitia kamanda Jumanne Muliro, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro aliweza kuthibitisha juu ya kushikiliwa kwa mtuhumiwa aliyedaiwa kukamatwa usiku wa kuamkia leo Wilbrod Slaa. Sasa taarifa kamili ni kwamba baada ya taarifa kuwa zimetolewa na kamanda Muliro, moja kati ya taarifa ambazo zimetufikia kupitia meza yetu hapa Dream TV ni kuhusiana na mwanasiasa mkongwe Wilbrod Slaa mwenye umri wa miaka 76 ambaye tayari ameshafikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa ajili ya kujibu shtaka moja la kusambaza taarifa za uongo katika mtandao wa X ambao zamani ulifahamika kama mtandao wa Twitter. Dr. Slaa amefikishwa mahakamani leo Januari 10, 2025 na kusomewa kesi ya jinai namba 993 ya mwaka 2025 mbele ya hakimu mkazi mkuu Beda Nyaki. Mapema hii leo kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro aliweza kuthibitisha kumshikilia Dr. Slaa. Sasa nikinukuu kile ambacho Muliro alikizungumza baada ya kuwa ameweza kuthibitisha taarifa za kukamatwa kwa Dr. Wilbrod Slaa. Muliro alisema, na nukuu, "Daktari yupo, tuko naye na tumekuwa na mahojiano naye kwa baadhi ya mambo na yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tunaangalia mifumo ya kisheria inatuelekeza ni nini cha kufanya na taarifa kamili zitatolewa baadaye." Haya ni maneno ambayo aliyazungumza kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro wakati akizungumza na waandishi wa habari. Lakini taarifa ya kukamatwa kwa Dr. Slaa ilianza kusambaa kupitia mitandao ya kijamii na huku ikisikika sauti ya mwanasiasa huyu ambaye ni Dr. Wilbrod Slaa akizungumza kuhusu kukamatwa na jeshi la polisi na kwamba anapelekwa katika kituo cha polisi cha Mbweni, Dar es Salaam. Hii ni Dream TV, endelea kuishi na sisi muda wote kwa taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea kutufikia hapa kupitia chama lako namba moja la habari mbalimbali za ndani na nje ya Tanzania. Tutakutana wasaa mwingine kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana zaidi kile ambacho kinajiri katika upande wa siasa na mambo mengine. Hii ni Dream TV.